Bila kupoteza muda, nataka niweze kupata kipaza sauti kwa sababu mada hii imeweza kuomba na ndugu wetu wa Kiislamu. Bila kupoteza muda, kwa dakika 15 nataka nimkaribisha mwalimu wa Kiislamu aweze kuanza mada hii kwa sababu ya wakati.
Leo itabidi eh? Leo itabidi tubadilishe. Haya.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Peana mic kule bana. Peana mic kule. Tuanze kwa haraka haraka. Haya mwalimu, mada ambayo iko mbele yetu siku ya leo ni swali ambayo tunajiuliza kwa vitabu viwili, Qur'ani na Biblia. Ni swali ambayo inasema, je, Yesu na Paulo ni nani mtume wa Mwenyezi Mungu? Hii ndiyo mada ambayo tumeweka mbele yetu leo, na tutaangalia katika vitabu. Vitabu ikisema ya kwamba Paulo ndiye mtume, Yesu sio mtume, sawa, tutakubali. Na ikiwa vitabu itasema Yesu ndiye mtume na Paulo sio mtume, basi tutakubali pia hivyo. Kwa hivyo mwalimu, hebu tuanze na Qur'an sura ya 3 aya yake ya 33 kwa haraka haraka.
Aya 3:33 Al-Karim. Inasema baada a'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim.
Safi.
Inasema kama ilivyoandikwa. Inasema hivi,
Na iseme
inasema hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adam
safi. Hakika Mwenyezi Mungu, kwanza Mwenyezi Mungu alimchagua Adam, akachagua Nuhu
na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu
na akachagua kizazi cha nani?
na kizazi cha Imrani babake Musa na Imrani mwingine aliye babake Maryam juu ya walimwengu wote wa zama zao.
Naam. Kwa hivyo hapo Mwenyezi Mungu anatuambia amemchagua Adam. Baada ya kumchagua Adam akamchagua Nuhu ambayo ni Noa. Akatoka pale akaingia kwa Ibrahimu, akasema akachagua na kizazi cha Ibrahimu, na pale pale kukatajwa watu wawili, Imran. Huyo Imran wakasema ndiye baba yake nani? Musa.
Musa.
Na tena kuna Imran wa pili ambaye ni mama yake Mariam. Teremka.
Inaendelea inasema kama ilivyoandikwa, na kizazi cha wao kwa ni kizazi cha wao kwa wao
Safi. Ni kizazi cha wao kwa wao.
hicho, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia
Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, na vile vile Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua.
na mwenye kujua. Kumbukeni aliposema mke wa Imrani baba yake Mariamu,
Kumbukeni aliposema mke wa Imrani ambaye ndiye mama yake nani?
baba yake Mariamu,
Ambaye ndiye baba yake Mariamu.
katika kumuomba Mola wake,
Huyu Mariamu anamuomba Mola wake, anasema Mola wangu,
Mola wangu, niweke nadhiri kwako
niweke nadhira kwako, yaani tumaini kwako.
aliyemo tumboni mwangu
Kwanza ule mwanamke alikuwa na mimba, kwa hivyo anaomba tu akisema iliyomo tumboni mwangu
kuwa wakfu kutumikia mambo ya dini
awe ni wakfu kutumikia mambo ya nini? Endelea.
Basi nikubalie bila shaka,
Kwa hivyo naomba tu akisema nikubalie bila shaka.
wewe ndiye usikiaye
Wewe ndiye usikiaye na wewe vile vile wewe unajua zaidi.
na ujuaye. Basi alipomzaa alisema,
Basi yule mwanamke alipomzaa yule mtoto alisema, Mola wangu, nimemzaa mwanamke
Mola wangu, nimemzaa mwanamke na Mwenyezi Mungu Najua sana aliyemzaa,
Ina maana yule mwanamke katika ombi lake, dua lake, alijua ya kwamba atazaa mtoto mwanaume.
na mwanamume niliyemfikiria kuwa nitamzaa
Anasema mwanamume ambaye alikuwa anafikiria atamzaa
si sawa na mwanamke niliyemzaa,
si sawa na mwanamke niliyemzaa, na nimempa jina huyu mtoto, nimempa jina.
na nimempa jina, nimempa jina, nimempa jina Mariamu.
Hey, amempa jina nini?
Mariamu
Kwa hivyo huyu mtoto alipozaliwa akafanywa nini?
akaitwa Mariamu.
19:16 Qur'an
19:16 Al-Karim inasema kama ilivyoandikwa.
inasemaje? Safi.
Inasema baada ya audhu billahi samiul alim minash shaitani rajim, na ameziweka 19:16 mwalimu.
Hey, 19:16 mwalimu. Hey,
Nimefika pale, inasema na mtaje Mariamu kitabuni humo
safi. Mwenyezi Mungu anatuambia tumtaje Mariamu, ule Mariamu ambao alizaliwa akaitwa jina Mariamu. Mwenyezi Mungu anasema tumtaje jina katika Qur'an.
alipojitenga na jamaa zake
Alipojitenga na jamaa zake
akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti
akaenda mbali upande wa mashariki wa msikiti,
na akaweka pazia kujikinga nao,
Mariamu akaweka pasia kujikinga naye.
tukampelekea muisha sheria yetu
Mwenyezi Mungu akampelekea mwisha sheria wake ambao ndiye malaika Jibril.
Jibrilu, akajidhihirisha kwake kwa sura ya kibinadamu
Huyu Jibril alipofika kwa Mariam akajibadilisha kwa sura ya mwanadamu aliye kamili.
aliye kamili. Mariamu akasema,
Mariamu akaongea naye kwa kusema,
hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu
hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu wa rehema, aniepushe na wewe.
mwingi wa rehema, aniepushe na wewe ikiwa unamwogopa Mungu,
Wewe ukiwa unamwogopa Mwenyezi Mungu,
basi ondoka nenda zako.
basi ondoka nenda zako.
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Yule Jibril akamwambia, hakika wewe Maria, mimi ni mjumbe wa Mola wako, ili nikupe nini?
ili nikupe mwana mtakatifu, mwana mtakatifu.
Teremka.
Akasema, ninawezaje kupata mtoto
Akasemaje? Yule mwanamke anauliza, nawezaje kumpata mtoto
hali hajaniingilia mwanamume yeyote kwa njia ya halali,
hali hajaniingilia mwanamke yote katika njia ya halali, wala mimi
wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Mariam si mwanamke mwenye kuzini.
Malaika akasema,
Malaika akasema nini?
Malaika akasema ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sahi kwangu, na ili tumfanye
Ni kama hivyo unavyosema, haya ni nyepesi kwangu, ili tufanye miujiza, ili tufanye miujiza kwa wanadamu.
miujiza, kwa wanadamu.
Endelea.
Endelea, inasema ili tufanye miujiza kwa wanadamu na rehema itokayo kwetu,
Na rehema itokayo kwetu
ndiyo tumefanya hivi, na hili ni jambo lililokwisha kuhukumiwa.
Hili ni jambo lililokwisha kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu ya kwamba utazaa mtoto. Endelea.
Endelea, inasema basi akachukua mimba yake,
Basi akachukua mimba yake
na akaondoka naye mpaka mahali pa mbali. Kisha uchungu ukampelekea katika shina la mtende, akawa anazaa huku anasema, laiti ningekufa kabla ya haya, na ningekuwa mwenye kusahaulika kabisa.
Safi. Na
Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake ikamwambia, usihuzunike, hakika Mola wako, hakika Mola wako, hakika Mola wako amejalia, ameweka kijito cha maji chini yako, na litikisa kwako shina la mtende, litakuangushia tende nzuri zilizo mbivu.
safi, usihuzunike, Enda 471 Qur'an.
171. Inasema baada ya audhu billahi samiul alim minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Inasema kama ilivyoandikwa.
Safi.
Inasema hivi mwalimu wangu. Inasema enyi watu wa kitabu,
Mwenyezi Mungu anasema enyi watu wa kitabu,
msipindukie mipaka katika dini yenu,
msipindukie mipaka katika nini?
Katika dini yenu.
Endelea.
Wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli. Masihi Isa bin Maryam,
Huyu Masihi Isa mtoto wa Maryam
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni nani? Ni nani? Na mada ya leo inasemaje?
Yesu na Paulo nani mtume wa
nini?
Ametumwa na Mungu.
Mwalimu, nenda katika kitabu cha Yohana 7:28 mpaka 29.
Kitabu cha Yohana 7:28 mpaka 29 inasema kama ilivyoandikwa.
Inasemaje?
Inasema hivi mwalimu wangu, basi Yesu akapaza sauti yake hekaluni akifundisha na kusema, mimi mnajua na huko nitokako mnajua,
Dakika ngapi? Yesu anasema watu wamejua na wamejua pahali ambapo anapotoka.
wala sikuja kwa nafsi yangu,
Yesu anasema hakukuja kwa nafsi yake,
ila yeye aliyenipeleka ni wa kweli,
yeye aliyemtuma ni wa nani?
ni wa kweli,
Kwa hivyo Yesu anakiri ya kwamba amefanywa nini?
ametumwa.
8:42 kwa Yohana.
8:42 kitabu cha Yohana Mtakatifu inasema kama ilivyoandikwa.
Naam.
Inasema hivi mwalimu wangu, 8:42 Yesu akamwambia, kwa Yesu akamwambia, kama Mungu angekuwa baba yenu mnganipenda,
Inasemaje? Yesu akasema nini? Yesu anasema kama Mungu angelikuwa baba yenu angefanya nini?
mnganipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu.
Endelea. Kwa maana Yesu alitoka kwa nani?
Alitoka kwa Mungu, mtume wa Mungu, mtume wa Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni mtume wa nani? Yesu ni mtume wa nani? Mwalimu, 12:49 Yohana
12:49 kitabu cha Yohana Mtakatifu inasema kama ilivyoandikwa, kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu,
inasemaje? Safi. Yesu anasema maneno ambayo ananena haneni kwa nafsi yake tu, bali kwa hivyo Yesu anasema ametumwa na nani?
bali Baba aliyenipeleka ametumwa na Mungu, ametumwa na Mungu.
Ametumwa na nani? Wacha turudi kwa Paulo. Paulo anasema nini? Matendo ya Mitume 26:9.
29:9, 26:9.
Inasemaje?
Matendo ni ya Mitume 26:9 inasema kama ilivyoandikwa.
Naam. Anasemaje?
26:9 inasema hivi mwalimu wangu, kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu
Paulo anasema kweli yeye aliona ndani ya nafsi yake,
kwamba yanipasa kutenda mambo mengi,
yaani inampasa afanye mambo gani?
mambo mengi waliopingamana na jina lako Yesu Mnazareti,
Malizia. Kwa hiyo Paulo alifanya mambo mengi ambayo yanapingana na nani?
Yesu Mnazareti.
Endelea, malizia.
Aendelea kusema kama ilivyoandikwa, nami nikayafanya hayo Yerusalemu, naliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya gereza, nikisha kupewa amri na wakuu wa makuhani
Kwa hivyo amepewa amri ya kwamba kuhani afanye nini?
awaue wanafunzi wa Yesu
Aue wanafunzi wa Yesu. Kwa hivyo Paulo anakiri ya kwamba alikuja kupigana na nani?
na Yesu.
Mwalimu, kitabu cha Wakorintho wa pili 11:16 mpaka 17.
Nasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu,
Paulo anasema mtu asidhani ya kwamba yeye, endelea.
ni mpumbavu, lakini mnaponidhania hivi,
Lakini watu wanapodhania kwamba yeye ni mpumbavu, kwa hivyo alikubali kama nini?
mnikubali kama mpumbavu, mpumbavu, ili mimi nami nijisifu anga kidogo
Endelea. Kwa hivyo maneno ambayo ananena ni ya kufanya nini?
ya kujisifu.
Endelea.
Ninenalo silineni agizo la Bwana,
Kwa hivyo yale ambayo Paulo ananena, anena agizo la nani?
la Bwana, la Mungu.
Anena agizo la nani? Endelea.
Aendelea nasema, bali kwa kama kwa upumbavu katika ujasiri huu wa kujisifu.
Mwalimu, kama anene agizo la Mungu, ananena agizo la nani? 14:19 kitabu wa Korintho wa kwanza.
14:19, 14:19 Wakorintho ni wa kwanza inasema, lakini katika
Wakorintho wa kwanza. Lakini katika nini?
kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu,
Katika kanisa napenda kunena maneno matano. Kwa nini?
kwa akili zake mwenyewe na Mungu, na Mungu.
Kwa hivyo hajatumwa na nani? Hajatumwa na nani? Wakorintho wa kwanza 15:9.
15:9 inasema kama ilivyoandikwa, inasema hivi 15:9, maana mimi ni mdogo katika mitume, ni mdogo sana katika mitume,
Safi. Inasema Paulo anasema yeye ni mdogo sana katika kwa hivyo
mitume, nisiyestahili kuitwa mtume,
haifai itwe mtu.
aitwe mtume.
Mwalimu, Wakorintho wa pili 12:7 anzia 6.
12:7 inasema kama ilivyoandikwa, maana kama ningetaka kujisifu,
Safi. Paulo anasema kama angelitaka kujisifu,
kama Maana kama ningetaka kujisifu singekuwa mpumbavu, kwa sababu nitasema kweli, lakini najizuia ili mtu asinihesabie zaidi ya hayo ayaonayo Bwana ayonayo kwangu.
Wakorintho wa pili 12:7.
12:7 ndio. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
Anasema makusudi asipate kujivuna kiasi
kwa wingi wa mafunuo hayo,
kwa wingi wa mafunuo hayo
nalipewa mwiba katika mwili wangu,
alipewa mwiba katika Nini?
mwili wangu. Mjumbe, mjumbe, mjumbe wa shetani.
Kwa hivyo Paulo anasema ametumwa na nani?
Shetani.
Ametumwa na nani?
Shetani.
7:14 Warumi.
7:14 Warumi. Inasema kama ilivyoandikwa.
Safi.
7:14 Waroma. Inasema hivi mwalimu wangu.
Inasemaje?
Katika 7:14 kitabu cha Warumi inasema kama ilivyoandikwa.
Safi.
Kwa maana twajua kuwa Torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini
Chini Kwa hiyo Paulo ameuzwa chini ya nini?
ya dhambi. Ya dhambi.
Ina maana na nini?
Dhambi.
Kwa hivyo mwenye dhambi anataka kuwa mtumwa wa Mungu.
Hatari.
Imeisha.
Muda wako.
Haya, imeisha. Itakuwaje bwana? Mungeelewana kwanza kwa.
Asante sana mwalimu wa Kiislamu kuweza kuongoza mada hiyo. Marehemu isipokuwa jambo bora kutoka kwa sababu ni baba mgeni kabisa. Nitakuwa niweze kumkaribisha mwalimu wa Kristo ili pia aweze kuongoza mada hii. Na lakini kidogo kwa sababu ya muda wetu upande wa pili mkutano kidogo hatupatani. Kama ingelikuwa ni sisi watu ambao wangekuwa naomba, ingelikuwa ni vyema tuweze kupisha jambo moja ili waweze kuanza mkutano wao, alafu mkutano mwingine pia uweze kuendelea.
Mwalimu, tuendelee.
Naam. Tutaendelea.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Tutaendelea aje?
Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kama Wakristo tunastahili kuwa na heshima na adabu. Ukipata watu endelea na mkutano wa Injili, unatulia kwanza, wale wamalize. Usitumie mamlaka yako vibaya, unawakilisha Kristo vibaya. Kwa hivyo tukiwa hapa na mkutano leo ni siku ya 10, hahitaji twende police station wakuje waamue kwamba nyinyi wacheni kwanza au waendelee. Na uwanja ni mingi, kwani msimgeenda hata mahali pengine. Yaani bila kutumia tu hekima kama Wakristo, tumia hekima ya Kristo. Tulienda pale kwa tukapata watu wanahubiri, wakati tulikuwa tunahubiri pale, tukawaacha tukakuja huko. Hiyo ndio hekima na heshima. Habari za kuja kama ni Injili, tumeita hapo watu wote wachungaji, hamjatokea. Mnajitokeza, mnakuja na vyombo, na wakati kuna mkutano, mnafaa mtuambie fungeni hiyo tuwajoi, alafu tuweke mambo sawa. Kama mnahitaji kuhubiri pamoja na sisi. Wewe ukuja unapata mkutano unaendelea na unaweka mkutano wako pembeni. Hiyo hakuna Kristo hapo, hakuna. Hiyo ieleweke. Kwa sababu tumekuwa hapa leo ni siku ya 10. Taratibu ni kwamba ukipata watu wakihubiri mahali unatulia. Hivyo ndivyo ilivyo. Tungewapata nyinyi mnahubiri, tumetulia. Hadi tumepata sehemu nyingine, kwa nini tusumbuane? Maana Kenya ni kubwa, Bungoma ni kubwa. Mbona tunang'ang'ania sehemu moja? Si utaratibu tu. Hekima itumike. Kama unainua Yesu, inua Yesu kwa hekima. Huwezi inua Yesu kwa fujo.
Pole, Kristo mpole, huwezi tumia kifua. Kwa hivyo mimi naomba ndugu zetu kibinadamu wa Kristo, kama ninyi wa Kristo, mwaishe mkutano wenu, mkuje hapa Saturday, maana tulikuwa tumepanga mpaka kesho tunamaliza. Kwa hivyo hiyo tu mimi naweza kuambia, lakini pia mnaweza endelea mkitaka, hatulazimishi. Mnaweza endelea ama msimamishe, kama mna hekima ya Mungu, kama mna moyo ambao roho ya Kristo, mnaweza mkasimamisha, lakini kama hamna, endeleeni. Ila sisi tulikuwa na mada leo, ni siku ya 10, tunaingia kwenye na Waislamu na baadaye tunaita Wakristo wakuje tukae pamoja tujadiliane. Mfano nyinyi mnafanya ibada Jumapili, jana kulikuwa na mada hapa, siku sahihi ya ibada ni gani? Tukaita wachungaji, hamkujitokeza, na mmekuja leo, mnakuja na vyombo. Hamuoni hapo kunakuwa na kukosekana na hekima, na hakuna hapo uchaji Mungu. Kwa hivyo tuwe na hekima ile ambayo Yesu Kristo alituambia, kuweni wapole kama njiwa na muwe na busara kama nyoka. Ukipata wenzako wanahubiri mahali, unakaa pembeni, unasubiri wanamaliza, kisha unaendelea mahubiri yako, mahubiri yako, watu wako. Tuwe na hekima. Habari za kuweka majukwaa kubwa kubwa, unaanza kudansi dansi pale, ukiulizwa andiko liko wapi, unacheza, huwezi toa, ni story utaanza pale. Na hivi vitu baada ya kumaliza na Waislamu, huwa tunaita Wakristo wote wakuje walio na maswali. Baadhi maana hizo ndio ibada ambazo tunataka tujue kama ziko sawa ama haziko sawa. Kwa hivyo tukue tu na hekima. Basi ampishe mwenyekiti, amkaribishe mwalimu Wanyama kuja usimamishe mada. Karibu mwenyekiti.
Asante sana mwalimu. Tulikuwa wenye kuendelea na mada yetu. Wale ndugu zetu wa Kiislamu walikuwa wameshasimamisha mada na tayari wameshatumia dakika zao 15. Mada ilikuwa ni hii: kati ya Yesu na Paulo, nani ni mtume wa Mungu? Hiyo ndiyo mada ya siku ya leo. Nataka nimkaribishe mwalimu wa Kikristo naye aweze kuendesha mada hii kwa dakika zake 15 kwa sababu ya muda. Dakika 15 zikiisha, watarejea hapa tena kwa dakika 10 10. 10 zikiisha, itakuwa ni pande za maswali. Mtu anaweza kuuliza swali kwa dakika 2, kisha mwenye kujibu anaweza kujibu kwa dakika 5 pande zote. Sisi wale tuko hapa hatukandamizi mtu yeyote. Wakati tunatoa mahubiri, tunapea watu ruhusa ya kuweza kutuuliza maswali kwa kile tumefundisha, tuko sahihi ama tumekosea. Hiyo ndio taratibu yetu. Kwa hiyo Kikristo, muda ni wako.
Haya basi, tunashukuru sana wakazi wote wa Bungoma na tunawakaribisha sana kwa mara nyingine kupitia kwa jina la Yesu Kristo, na vile vile pia tunashukuru sana Waislamu kwa kuweza kutukubalia kusikiliza hoja zetu.
Yes. Yes, kama kawaida tuko hapa ndani
Kwa hivyo basi, kwa sababu sisi ni Wakristo ambao tuna akili timamu, ninaomba tuweze kumalizia hapa ndugu zangu, kwa sababu ya kelele ya hao jamaa.
Yesu ni Bwana.
Kule tungesimamisha mikutano, isiwe ni kana kwamba tunashindana ama tunabishana kwa mambo ya Mungu, kwa sababu ikionekana kana kwamba tunabishana ama kushindana ati kwa sababu uko na vyombo niko na vyombo, kulingana na Yesu, kulingana na Biblia, hiyo ni unafiki, tena ni chuki.
Yeah. Hallelujah. Yes.
Tena huyo si Yesu anahubiriwa, huyo ni Yesu bandia. Lakini Yesu wa Biblia anasema hivi, yeye anafurahia utaratibu.
Piga
Ukisoma Kolosai 2 mstari wake na 14, 12 hapo, Mungu anasema yeye ni utaratibu. Kwa hivyo hatutaendelea kwa sababu ya kelele, lakini jioni wakimaliza tutaweka sinema.
Baba, Baba pokea. Baba, Baba pokea.
Asante sana. Itakuwa yenye kuwapisha na ndugu zetu pale mwingine watakapoweza kumaliza mkutano wao, itakuwa sisi tuweze kurudi. Baada ya mada hii kwa Uislamu na Kristo, naomba kesho kama hawatakuwepo, itaweza kuendelea na mada yetu.
Inua tu mikono
Mungu aweze kuwabariki.
Ongea mambo mawili
Yesu. Kama atainua mikono juu. Asante Yesu. Haleluya.
Kelele utafanya nini?
Haleluya. Inua tu mikono juu, mikono juu, mikono juu. Inua, inua.
Sasa unataka kusema nini?
Inua, inua.
Wanataka kusema nini? Wanataka kusema nini?
Nisaidie shangwe na vigelegele, gelegele, gelegele.
Sasa unasikia mpaka hii inaimba huko.
Haleluya.